Wapo salama usalimini huko London licha ya hofu ya mlipuko wa magonjwa iliyoikumba kambi yao.
Hakuna chochote na haijatuathiri kwa chochote.
Nothing, it did not affect us at all.
Mashetani wekundu Manchester United wahamishia hasira zao kwa West Ham United na Sanchez kuendelea kukosekana Arsenal. Na kuelekea uchaguzi mkuu wa TFF, wagombea urais watatu wazindua kampeni zao hii leo, akiwemo Ali Mayai na Imani Madega.
La sasa hivi la duniani, modern soccer, contemporary soccer.
Ndio sababu hasa iliyonisukuma mimi.
Katika wagombea wote waliopo, mimi nazungumzia hayo kuliko wengine hivyo kwa namna moja ama nyingine.
Hujambo na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Dakika 30 zinahitimisha kile ambacho tuko nayo katika michezo hii leo, lakini yote hayo yanahisaniwa na maji ya Uhai. Karibu ndo kwanza safari mbichi.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Mimi nawajua sana nyinyi, kwa kuongea mmebarikiwa, lakini mkifika uwanjani kimya, utafikiri mmemwagiwa maji. Na mwaka huu nyinyi hamtoki.
Tunaongea sisi ushindi daima. Lazima mwaka huu mkalie kichapo tu. Lazima tuwachape ili midomo midomo ipungue, maana Simba mnaongea sana. Hii ndio Yanga bwana ya kimataifa. Si kazi yetu kupaa tu. Nyinyi mtasubiri sana.
Ukisikia hivyo mwenyewe milango unafunga na bunduki utaitafuta. Unachezea Simba eh? Sisi ndio Simba, Simba halali na njaa. Akisikia harufu ya damu tu akili yake inasimama, na akishakula basi ukaa akatulia. Hii ndio Simba na sisi ndio Simba. Kwa mwaka huu utakiona.
Sisi ndio Yanga, utake usitake ushindi lazima. Piga huu afe kipa afe beki, lazima tushinde.
Ha, alozoea kuokota za kupopoa hawezi. Lakini nachokwambia safari hamtoki. Hata kwa uganga wa bedeni hamtoki. Chezea Simba eh.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Karibu sana, tuangazie yale ambayo tuko nayo na tuanzie na kubwa linahusiana na Tanzania. Wanariadha wa Tanzania wako salama usalimini licha kuwepo kwa tetesi ya kutokea kwa mlipuko wa magonjwa katika moja ya hoteli maalum iliyotengwa kwa ajili ya mashindano ya riadha ya dunia yanayoendelea mjini London. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Idadi kubwa ya wanariadha wanaoshiriki mashindano ya riadha ya dunia kutoka mataifa mbalimbali wameripotiwa kusumbuliwa na ugonjwa wa tumbo na wote hao wametajwa kukaa kwenye hoteli moja. Isaac Makwala kutoka Botswana ni miongoni mwao na alilazimika kujiondoa katika shindano la ufunguzi la mita 200 mapema wiki hii licha ya kuwa tayari alishafuzu fainali za mita 400. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Facebook kuwa si yeye peke yake aliyekumbwa na ugonjwa huo, lakini pamoja na mambo mengine baadaye alijiona yuko fiti kuendelea na mashindano licha ya taarifa ya IAAF kudai kuwa mwanariadha huyo hatoruhusiwa kushiriki. IAAF wamesema kuwa Isaac Makwala amejiondoa kwenye fainali za mita 400 kutokana na sababu za kiafya zinazotokana na maelekezo ya ujumbe wa tiba wa shirikisho hilo la riadha kimataifa. Isaac Makwala alionekana kutoa upinzani mkali kwa Wayde van Niekerk kutoka Afrika Kusini katika riadha ya mita 200 na 400. Kamati ya maandalizi imetoa taarifa mpya inayothibitisha watu takribani 30 wameathirika na maradhi hayo, 8 kati yao bado wanasumbuliwa.
Yeah, I heard it in the news, and we've been getting some messages from the hotel officials that if there is any problem, we should report to them.
Nimesikia kupitia vyombo vya habari na pia tumekuwa tukipokea ujumbe kutoka kwa maofisa wa hoteli kuwa kama kuna tatizo lolote ni vyema tukawataarifu, lakini kusema ukweli sijaona chochote na sijamwona mwanariadha wangu yoyote akilalamika.
But to be honest, I haven't seen anything like that, and I haven't seen any of our athletes complain, other than minor, minor things maybe, because the weather in Tanzania is different from here.
Hali ya hewa ya Tanzania ni tofauti na hapa, hakuna chochote na haijatuathiri kwa chochote.
The hours, sleeping hours, there is nothing. It did not affect us at all. So I wouldn't say anything about that. Because I received a warning, sort of a letter from the hotel that to the team leaders.
Nimepokea barua ya tahadhari kutoka kwa viongozi wa hoteli. Kama kiongozi wa timu nimewaambia wanariadha wangu na nimefanya ukaguzi kama wana tatizo, lakini hawana kiukweli kabisa, hawana tatizo.
So the team leader, as a team leader also, I told my athletes and I double checked if they had any problems, but they didn't.
Naendelea kusikia tu kwa watu kuwa wamekumbwa na ugonjwa huo, lakini kwetu sisi hatujaathirika.
Seriously, they didn't. And I've heard the hotel people say that in the news also, but to be honest, it did not affect us at all.
Ni Wilhelm Francis huyo Gida Budai, katibu mkuu wa RT, akithibitisha wanariadha wa Tanzania wako salama usalimini, lakini kwa Makwala huenda yeye akapewa nafasi ya upendeleo. Tunaarifiwa kwamba shirikisho la riadha la Botswana limegonga hodi katika shirikisho la riadha kimataifa kuona namna gani watamruhusu tena kuendelea kushiriki. Lakini tukiwa tunaendelea kusalia katika taarifa inayohusiana na wanariadha wa Tanzania, nikwambie tu Watanzania wawili usiku huu watakimbia katika mbio za mita 5000 ikiwa ni raundi ya kwanza ya mashindano ya riadha duniani yanayoendelea mjini London. Emmanuel Giniki Gisamoda na Gabriel Gerard watapeperusha bendera ya Tanzania itakapofikia majira ya saa 4 na dakika 5 na mwingine ni saa 4 na dakika 28 kwa saa za Afrika Mashariki. Emmanuel yeye ni mzaliwa wa Mei 18 mwaka 1988, wakati Gabriel bado damu changa amezaliwa Septemba 10 mwaka 1996. Tutakia kila la heri wanariadha wetu wa Tanzania. Tuelekee katika uchaguzi wa TFF. Mgombea urais wa shirikisho la soka Tanzania Ali Mayai Tembele leo amezindua rasmi kampeni zake za kuwania kiti hicho zinazokwenda kwa jina la Turudishieni Mpira Wetu. Taarifa ya Mohamed Mohamed inaeleza zaidi.
Miongoni mwa mambo ambayo Ali ameyazungumza kama atapata nafasi ya kuwa rais wa TFF ni kupanga na kusimamia mipango ya maendeleo ya soka hapa nchini ambayo kwa muda mrefu imeonekana kusuasua, pamoja na kurasimisha mchezo wa mpira wa miguu ili uweze kuwa na mafanikio.
Mahitaji ya mpira wa sasa ni tofauti na mahitaji ya mpira ya kipindi cha miaka 80. Sasa hivi ni vitu ambavyo mimi navifahamu kwa sababu nimekuwa naishi mpira, na huu ni wakati ambao tunatakiwa tubadilishe mwelekeo, tubadilishe mtazamo, tubadilishe fikra ambazo tulikuwa nazo juu ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kushirikiana. Lakini long term development plan ni lazima tuwe nayo. Sasa hichi ni moja kati ya kitu ambacho mimi nimecement nitakisimamia. Ndio sababu hasa iliyonisukuma mimi kuambia leo hapa kwamba mimi kitu ambacho nitakachokwenda kusimamia ni hichi ambacho ile facts zake zitakazopatikana zitaainisha maeneo mengi sana ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Lakini kitu kingine ambacho tunatarajia mipango yangu kukifanya ni kuformalize mchezo wa mpira wa miguu, kurasimisha.
Baadhi ya watu wa soka wanaoamini juu ya uwezo wa Mayai wa kuongoza shirikisho hilo kwa ngazi ya juu ni wachezaji wenzake wa zamani wa kimataifa nchini, kiungo Mohamed Adolf Richard na beki Lawrence Mwalusako, ambao kwa pamoja wanaamini kuwa watu waliotoka kwenye mpira ndio wanaweza kuongoza mpira kwa maslahi ya taifa.
Mpira umebadilika, unataka watu ambao wapo kwenye mpira kila siku, unataka watu ambao wanafuatilia mpira, sio kufuatilia uongozi tu. Uongozi wa mpira una maana yake. Kuongoza mpira ni tofauti na kuongoza kampuni. Kuongoza mpira maana yake ni tofauti sana na kuongoza kitu kingine. Mpira una uongozi wake, na ndio maana watu wanasomea uongozi. Mimi nimeona Ali anatosha, naona kwa sababu anatosha. Elimu ya biashara anayo, elimu ya hivyo vigezo ambavyo vinatakiwa anatosha, anayo. Elimu ya kucheza mpira ameshaongoza wenzie akiwa kiwanjani, tena kwa mfano.
Mimi langu kubwa, sisi sio wapiga kura na nyie sio wapiga kura, lakini naomba tusaidiane katika kushawishi wapiga kura tumchague Ali. Ali anafaa kwa sababu ni kijana ambaye mwadilifu, ni mtu ambaye anajua commitment. Mimi hakika tukimpata Ali katika nafasi kama ile, huu mpira utabadilika kidogo kwenda kwenye sura ambayo wote tunataka.
Mambo mengine ambayo Mayai ameahidi kuyafanya na kuyasimamia kwa uadilifu ni kuboresha miundombinu ya mpira wa miguu, hasa viwanja na upatikanaji wa vifaa, kusimamia uongozi, uadilifu na utawala bora, Kusimamia fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 zitakazofanyika hapa nchini mwaka 2019. Atajitahidi kutangaza nchi ya Tanzania na mpira wa miguu kwa ujumla kupitia mashindano hayo. Mohamed Mohamed, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naye wakili Imani Madega, mgombea urais TFF, leo pia amezindua kampeni zake jijini Dar es Salaam akisema anaamini uzoefu wake katika uongozi kuanzia klabu ya Yanga ndiyo suluhisho la matatizo ya soka ya nchi hii. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Madega amesema anagombea nafasi ya uraisi kwa kuwa ana uzoefu na amewahi kuongoza kwa nafasi za juu kwenye taasisi mbalimbali za soka hapa nchini, ambapo anaamini anajua matatizo yanayolikabili soka la Tanzania.
TFF ni taasisi nyeti na mpira sasa hivi sio tena waridhaa. It's a full time job. Ni kazi ambayo ni ya masaa 24. Hicho kitu nilikiona wakati niko Yanga, na sasa hivi mimi ni Mtanzania halisi. Watu wanataka kuuchezea, wanataka kuto kuutendea haki mpira wa miguu. Sio mgeni kwa nyadhifa ambazo nimepitia, kwa muda ambao nimepitia, bila shaka kwamba sina wasiwasi kwamba matatizo ya soka la Tanzania nayafahamu kinaga ubaga.
Kwa upande mwingine, Madega amesema atajitahidi kuwa kiongozi bora na mwadilifu pindi atakapokuwa rais wa TFF, kitu ambacho kitavutia wadhamini kuja kudhamini katika shirikisho hilo ili kuendeleza soka la Tanzania.
Soka la sasa hivi la duniani, modern soccer, contemporary soccer. It's a soccer about sponsorship. Hakuna ruzuku ya serikali, hakuna ruzuku ya mfadhili, kwamba kila mtu anajua kwamba hela ni ngumu kuitoa mfukoni kwako kukupa wewe bila mileage. Jamani, ukitengeneza goodwill, ukitengeneza kuaminiwa, kukubalika, wafadhili wewe ndio unachagua sponsors.
Mambo mengine ambayo Madega ameyasema atayafanya pindi atakapochaguliwa kuwa rais wa TFF ni kuhakikisha anaipandisha Tanzania katika viwango vya FIFA, ataimarisha uhusiano wa TFF na vyama vya mikoa, pia ataimarisha masuala ya kiufundi ili kupata wataalam bora wa kuendesha soka hapa nchini.
Lakini kwa upande wa mgombea mwingine wa nafasi ya urais wa TFF Emmanuel Kimbe amesema sera zake yeye zinatofautiana na wagombea wengine wote wa nafasi hiyo kwa kuwa alishazungumzia mabadiliko kwa vitendo kupitia ngazi ya vilabu na sasa naomba ridhaa ya wajumbe wa mkutano mkuu kuendeleza mabadiliko hayo kwenye ngazi ya shirikisho.
Nazungumzia kuhusu kubadilisha uendeshaji wa mpira kwa ujumla wake, pamoja na kubadilisha au kuimarisha majukumu ya shirikisho kutoka kwenye kusimamia shughuli za mpira za kila siku ambazo pengine sio muhimu sana, ifanye kazi ya kufanya maendeleo ya mpira. Hapo ambako ndipo tutakuja tutazungumzia maendeleo ya soko la vijana ambao sasa hivi limedorora sana, soko la wanawake ambao nalo pia sasa hivi lina msukumo mkubwa kama ambavyo ilipaswa liwe, miundombinu ya viwanja na kadhalika. Katika gombea wote waliopo, mimi nazungumzia hayo kuliko wengine kwa namna moja ama nyingine. Mtazamo uliopo, nataka mawazo mapya kwenye shirikisho hivi sasa. Na ukitazama wagombea wangu niseme kwamba nadhani mimi ni mgombea pekee ambaye nina mawazo mapya kuliko wengine wote ambao wapo kwenye shirikisho hivi sasa, kwa sababu tunakuja kutaka kubadilisha mabadiliko ya kweli ya mpira katika shirikisho na katika taifa letu. Kwa hiyo wajumbe hawana kila sababu kunichagua mimi kwa mtu mwingine yote kwa sasa. Pengine watu wanaomba mabadiliko, lakini kutokea wapi? Na uzoefu mabadiliko hayo kutoka ngazi za klabu ambako kila mtu anayaona. Kwa naamini si kwa sababu nasema mabadiliko atakufanyia mabadiliko, nimeshatekeleza mabadiliko na endelea nayo mabadiliko katika ngazi za klabu. Kwa hiyo naamini baada ya kutoka ngazi za klabu ndio kwenye ngazi za shirikisho. Wajumbe tumea nafasi yao vizuri. Tumekuwa na changamoto nyingi kwenye mpira wetu. Tumezungumza sana kwa miaka mingi. Ni nafasi inakuja mara moja baada ya miaka 4. Kwa hiyo wasikosee, watumie nafasi hiyo kuchagua viongozi ambao tuna uwezo kuongoza shirikisho na kwa mabadiliko ya kweli.
Uchaguzi wa TFF ni Agosti 12 mjini Dodoma. Tuachane na hayo ambapo siku chache baada ya Jamhuri Kihwelo Julio kuteuliwa kwa kocha mkuu wa polisi Dodoma na kupewa jukumu la kuipandisha timu hiyo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, amesema anaamini atafanikisha ndoto hiyo ya wanadodoma. Kihwelo ambaye leo amefanya mahojiano maalum na Patrick Nyembera amezungumzia majukumu yake mapya aliyoyapokea kwa mikono miwili, lakini pia amegusia kuhusiana na uchaguzi wa TFF.
Kama nilivyosema awali, mimi ni kocha wa mpira. Mpira ndio taaluma niliyosomea. Nafikiri hata ukiwa dereva, hata ukiwa mtu mzima katika umri mkubwa umepita, ukaacha kuendesha gari, lakini kuna siku tunaweza kupata hamu, kaja nao mjukuu wako au mwanao, mtu yoyote, huwezi kukosa mtu ambaye ana gari akaja nyumbani kwako. Lakini moja nilisema kulikuwa na maamuzi mabovu, lakini pili, kulikuwa mnapokwenda kucheza kulikuwa na timu nafikiri zinashirikizwa kwamba lazima watu fulani wafungwe. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kimeniumiza sana, nikaona kwamba kwa nini naandaa timu kwa nguvu kubwa, tunatumia pesa, tunasafiri usiku kucha, alafu kunafanyika vitu ambavyo unaona kabisa vitu ambavyo havina maana. Labda niseme tu kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi na mimi nimeingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Ni wasii wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF ambao sasa hivi ndio wanaenda kupiga kura, ambayo inawezekana na mimi wakanipigia kura ya kunichagua kuwa mmoja wa viongozi nikajoin na wao. Ni jambo zuri litakuwa. Lakini hata ikitokea bahati mbaya sikuchaguliwa, huyu atakayechaguliwa, mimi sijiangalii mimi Julio kama mimi. Mimi naangalia maendeleo ya nchi kwa jumla. Kwa hiyo yoyote atakayechaguliwa ambaye atakuja kuwa na mawazo endelevu kama yangu mimi Julio, mimi nitakula naye sahani moja na kuona kabisa kwamba huyu mtu anatenda haki kwa kufanyisha mpira wetu uendelee. Kwa hiyo nawaomba wazazi wetu, nawaita wazazi kwa sababu mimi ni mpiga kura. Wazazi manake wale wajumbe wa kamati ya utendaji ambao na mimi ni miongoni mwa mtu ambaye wataenda kunipigia kura, Mwenyezi Mungu akijalia, na naomba wanipigie ili nifanye mambo endelevu, kwa sababu natanuka, maana kampeni zimeanza. Kwa hiyo nina ruksa ya kufanya lolote ninalotaka, ila ni wasii, lazima waangalie kwamba ili uende kuzikwa lazima ufe, na adhabu ya kaburi anayejua maiti.
Kwa misemo tu namwambia shikamoo, maana ni zaidi ya misemo, kila siku anajipya. Lakini nikwambie tu utakuja kuzungumza mengi baada ya kurejea hivi punde.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
He holds the national record for the Bahamas for 200, but not for 400. Well, Zambia in lane 3 has had a fabulous run. She stays clear of the rest of the field, but a couple of meters down on Miller Reebok. The Olympic.
Hapa hapa ZBC2, wema unaoendelea.
Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Chama cha Waamuzi Taifa FRAT leo kimefanya uchaguzi wake mkuu mkoani Dodoma ili kupata viongozi wa ngazi mbalimbali watakaoongoza chama hicho kwa miaka 4. Allen Slivery anayo taarifa zaidi.
Baada ya uchaguzi huo kufanyika, makamu mwenyekiti aliyekuwa akisimamia uchaguzi huo Benjamin Karume akatangaza matokeo kwa kufuata ibara ya 24 ya katiba ya Frati.
Jumla ya wapiga kura kwa nafasi ya mwenyekiti ilikuwa ni watu 36, na kwa nafasi ya mwenyekiti alikuwa ni mmoja na ambaye ni ndugu Joseph Anthony Mapunda. Katika kura zote 36 ambazo mmeweza kupiga wajumbe, tunashukuru hakuna kura ambayo iliharibika.
Baada ya makamu mwenyekiti kutangaza matokeo na kumpa ushindi mmoja wa wajumbe watatu waliokuwa wakigombania nafasi ya ukatibu mkuu, mjumbe mmoja alisimama na kuomba mwongozo kwamba mjumbe huyo hakutimiza matakwa ya katiba yanayomtaka kushinda kwa asilimia 51.
Hoja yangu nilikuwa naomba asilimia za hizo kura za makatibu. Nikiangalia asilimia naona kwamba aliyeshinda ana asilimia 50, haina plus 1. Ili kuondoa inconvenience, mtu asije akapata loophole ya kuapili, nadhani tungefuata Katiba inavyosema.
Baadhi ya wajumbe wameshindwa kushiriki uchaguzi huo, akiwemo refari mkongwe aliyebeba beji ya FIFA Abdulkadri kwa kukosa sifa ya taaluma.
Hii mara ya kwanza imetokea, mara ya pili leo imetokea. Kwa hali hiyo ni hali ya masikitiko makubwa sana, na ndio maana mimi nalilia nchi zangu Tanzania, hatutaendelea maisha kabisa. Watu wachache ndio wanataka maslahi yao mwenyewe wanaangalia, na hilo election ambayo wanafanya sasa hivi wanaangalia maslahi yao mwenyewe, sio maslahi ya Tanzania.
Pamoja na kuwepo kwa changamoto nyingi zilizoukabili uchaguzi huu, uchaguzi wa mwaka huu umekuwa tofauti ukilinganisha na chaguzi nyingine zilizopita, kutokana na kwamba uchaguzi huu umefuata taratibu na kanuni na sheria za Frati. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Tuelekee mkoani Shinyanga ambapo timu ya soka ya Mwadui FC inayomilikiwa na mgodi wa almasi ya Williamson imeelezea kuwa imejipanga kushiriki vyema katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2017-2018 kwa kuimarisha kikosi chake baada ya dirisha la usajili kufungwa Agosti 6 mwaka huu. Steven Wang'anyi ana taarifa kamili.
Mwadui FC yenye makao yake katika mji wa Mwadui wilayani Kishapu mkoani Shinyanga ilimaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu uliopita ikishika nafasi ya 10. Ramadhani Kilao ni katibu mkuu wa timu hiyo na hapa anaeleza lililowakuta na kushika nafasi hiyo, na kwa msimu huu dawa ya kuwaondoa hapo ni ipi?
Msimu ulioisha tulianza timu na timu mpya kabisa. Kama mlifuatilia sana, timu yetu tuliivuruga, kwa hiyo tukawa na vijana wapya. Ilichukua muda timu kuunga, na tumejifunza kutokana na makosa. Ndio maana safari hii hatukutaka kuivuruga timu yetu ambayo ilikuwa tayari imeshaunga vizuri. Tumeongezea tu sehemu ambazo zilikuwa na mapungufu kidogo, kuifanya iwe imara zaidi, na imani tutakuwa na nafasi nzuri zaidi kuilinganisha na msimu uliopita.
Baada ya kueleza lililoikuta timu yake na mikakati ya kuondoka katika nafasi hiyo kwa msimu ujao 2017-2018 unaodhaniwa kuwa na ushindani mkali, Ramadhani Kilao anaeleza marekebisho ya mapungufu hayo waliyoyaona kwa msimu uliopita kwa kusajili wachezaji wapya 7 wanaungana na wachezaji wenzao wa zamani 16 na kutanabaisha ni nani atakayeliongoza benchi la ufundi la timu hiyo.
Usajili wetu hatukuchanganya sana, tuli make sure tunabaki na wachezaji wetu wale wote wazuri. Kwa hiyo tumebaki na wachezaji wetu 16, tumeongeza wachezaji 7 kufanya timu iwe imara, na tuliangalia sana upande wa striking force na middle za juu. Katika msimu ulioisha ndio tulikuwa na mapungufu hayo, na tumeongeza makipa wawili kusaidiana na mmoja wa zamani kuziba pengo la Kado aliyoenda Mtibwa, na tumemchukua Levocatus kuziba pengo la Kanoni aliyeenda Mtibwa. Benchi la ufundi mwanzo lilikuwa likiongozwa na Ali Bushiri, lakini tumebadilisha na sasa hivi litakuwa chini ya Jumanne Ntambi. Ni mwalimu, alikuwa mwalimu wa siku nyingi wa Mwadui, mwalimu wa Kahama United, mwalimu wa siku nyingi, na muda huu tumemchukua ametokea Panoni, lakini nafikiri katika kipindi hiki anaweza kuvaa viatu vya Bushiri akisaidiana na mwalimu Halid Adam ambaye alikuwepo tangu mwanzo wa timu.
Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Ni zaidi ya miaka 13 tangu timu za Mbanga FC na Reli FC za Kigoma kushuka daraja kutoka ligi kuu hadi kufikia kabisa katika ama kufutika kabisa katika ramani ya mpira wa miguu huko Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Lakini kwa muda wote huo vilabu kadhaa vimefurukuta, lakini imeshindikana kupanda ligi kuu hadi sasa, ambapo mkoa huo una timu ya Mvuvumo FC inayodumu katika ligi daraja la kwanza kwa zaidi ya misimu mitatu mfululizo. Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi.
Ni katika mahojiano na Sam Ruhuza nyumbani kwake. Kwanza nikataka kufahamu anajisikiaje miaka 15 ya vilabu kufurukuta bila mafanikio kutinga ligi kuu.
Ni kitu kinaniumiza kwa sababu ukiona watu wanapenda mpira, yani wanataka mpira, huwezi amini, yani mtu anashindania ng'ombe, uwanja unajaa.
Ruhuza anasema kufika ligi kuu haraka, kwanza inapaswa kuwa na uongozi bora na usajili bora ngazi ya vilabu.
Kwa tulisajili wachezaji ambao katika nchi zao walikuwa wanacheza timu ya taifa, ambao tulikuwa nao wengi tu, na katika nchi yetu pia tulipata bahati tulikuwa na wachezaji ambao that time walikuwa wanachezea timu ya taifa.
Katika Taifa Stars. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko haya. Kwanza ni gharama sana, naweza nikasema, ambapo wadhamini hawapo.
Hatua ya manispaa kununua timu daraja la kwanza anaizungumziaje?
Moja ni kutaka kuharakisha mafanikio. Unaweza ukafanya hivyo kwamba bwana nishiriki timu, nishiriki daraja la tatu, sijui la ngapi huko mpaka nifike la nne, la tatu, mpaka lifike daraja la kwanza Premier League. Ni miaka inakwenda na gharama ni kubwa.
Amesema bila vilabu kuwa na ushindani kama ilivyokuwa Reli FC na Mbanga FC enzi hizo, ni vigumu soka la Kigoma kurejea.
Huu ushindani uliokuwepo kati ya Reli na Mbanga ulifanya chachu ya soka Kigoma kuwa juu, kuwa moto. Na mimi ile nilifurahi kwa sababu ilikuwa inaleta upinzani, na mimi sikuwa nataka Reli ashuke, kwa sababu Reli akishuka na sisi Mbanga tunakosa ushindani.
Hakika ni mambo mengi yenye afya kwa soka la Kigoma aliyozungumza Sam Ruhuza, lakini wakati ni ukuta. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Ni Jacob Ruvilo huyo katika mahojiano maalum na Sam Luhuza aliyewahi kuwa mmiliki wa Mbanga FC. Na kwa nukta hiyo niseme asante kwa wadhamini Maji ya Uhai pamoja nawe hapo, lakini na wale wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, nikutakia usiku mwema.